Na duniani, utakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni. Huyo anaambiwa Petro. Sasa je, hilo swali leo haulizwi Petro. Hilo swali tunaulizwa sisi tulioko hapa leo. Unamtambuaje huyo? Kwa kuwa wewe tayari uko ndani. Sasa sijajua wewe huko unakoishi huyo Yesu anamtambueje? Wewe majibu unayo, lakini tunaulizana humu ndani, wewe unamtambueje? Mbona kama unajua ni Yesu Mnazareti, mbona kichwa chako bado kina mawenge? Yaani kichwa chako kina yumba yumba, hakieleweki, mara kwenye ibada, mara kwenye kazi. Inawezekana hata maneno ya Mungu anayosoma mpaka sasa hivi nikikuuliza tumesoma kitabu gani, hujui, kwa sababu kina mawenge. Hiyo sio ajabu. Yaani sasa hivi tumesoma, ukiuliza sasa hivi tumesoma kitabu gani, hujui, kwa sababu kichwa kina mawenge. Sasa Yesu anauliza unamtambua kama nani? Kwa sababu ukianzia kitabu cha Mwanzo, Biblia inaniambia kule tunamtambua kama neno. Kule nyuma kule, kabla ya uumbaji, sisi tunamtambua kama neno. Yaani mimi kama mimi ninapomtambua, mimi kama mimi naweza nikamtambua katika awamu tatu. Mimi kama mimi. Sasa sijui wewe. Mimi kama mimi naweza nikamtambua katika awamu tatu. Huko mwanzo kabla ya uumbaji namtambua kama neno aliyefanya kazi, kwa sababu alifanya, kama hakuwa yeye kisingefanyika chochote. Huko asingekuwa yeye kisingefanyika chochote. Sasa tunakuja wakati sasa tayari kimeshafanyika chochote. Chochote kimeshafanyika. Namtambua kama nuru. Haleluya. Hapo ni mimi sasa, sijui wewe. Mimi nimesema kila mtu hapo kichwa chake kina mawenge. Kwa sababu uko kwenye ibada bado unawaza ubaba uliouacha nyumbani. Upo kwenye ibada bado unawaza kazi ya kesho. Uko kwenye ibada bado unajifikiria itakuweje nyumbani, nitafika na kula nini. Na maana kichwa chako kina mawenge. Lakini Yesu anauliza unamtambua kama nani? Haleluya. Sasa leo wakati huu wa Agano Jipya wa Injili anajitambulisha kama Yesu Mnazareti, Kristo aliye hai. Sasa nguvu inaposhuka kwa Petro, ile nguvu iliyoshuka kwa Petro ndio inayotakiwa ishuke kwako siku ya leo, uweze kumtambua Yesu. Ndio maana nikasema kwamba ibada ya leo tunapomaliza hapa inatakiwa twende kwenye maombi ya toba kanisa, kwa sababu inawezekana hata yale tuliyoyafanya huko nyuma tuliyafanya tukiwa bado Yesu hatujamjua. Japokuwa kuna mambo mengi anayatenda, mambo mengi ameyafanya tunayaona, lakini anayafanya hatumjui kwamba ni Yesu. Haleluya. Bwana pewe sifa. Jamani, mtanisamehe, msije mkafikiria mimi ni mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mimi position yangu ni mwinjilisti. Sasa msije mkafikiri mimi sio mwalimu, ila najaribu kutafuta ualimu na mimi niweze kuupata. Itabidi nikae na Pastor Shango kwa kuwa yeye ni mwalimu, atanifundisha jinsi ya kuenenda ili niweze kufika salama. Lakini nikisema nende mwenyewe, yeye anajua jinsi ya kutengeneza. Na mzee wa kanisa na wazee wa kanisa wote nikikaa nao watanielekeza nianze wapi kiwalimu, yani protocol za kiwalimu. Lakini mimi hapa nilipo sina protocol hata moja ya ualimu. Kwa hiyo msije mkasema huyu mbona anatutukana, huyu mbona ndio utaratibu. Vichwa vina mawenge. Yesu hatujamjua. Laiti tungemjua tusingekuwa kama hivi tulivyo. Haleluya. Kama Petro tu alitambua ya kwamba yeye ni Yesu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, Akaambiwa funguo ya mbinguni atapewa, na akapewa. Je, wewe si zaidi ya huyo? Sasa kwa kuwa bado hujamtambua, bado kichwa kina mawenge kama cha Petro, wakati ule anamwambia Bwana, kama ni wewe niruhusu nije juu ya maji na mimi nitembee. Akasema njoo. Alipoingia hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kazama mawenge. Kwa hiyo inawezekana hata wewe bado mawenge yale yale ya Petro bado unayo. Unatembea, unatembea, dakika sifuri mawenge unazama. Ukiibuka maneno perepete nyingi, umekuwa chiriku wa mitaani na unaleta hata uchiriku kanisani. Sasa hizo takataka ndizo zinazotakiwa kuanzia leo, tunazibabadua zinatoka, unabaki mweupe. Roho Mtakatifu anayatoa mawenge, anaingiza kitu kipya. Kuanzia leo uwe mtu mpya. Haleluya! Hivyo ndivyo tunavyotaka. Sio unakaa hata ukipita huko nyumbani kwenu, mtu akija, nikipita nikikuona kwa Bwana asifiwe, ukisema amen, uliyependa na umeokoka. Mawenge hawakuelewi huko mitaani. Hao yote ni mawenge. Yaani una sura mbili kama kinyonga, unajigeuza geuza. Huku unaonekana mtakatifu, huku unaonekana kahaba, huku unaonekana mpendwa, huku unaonekana huko jehanamu. Sasa hiyo hatuitaki. Inatakiwa unapokuja hapo unaonekana mtakatifu, nikija huko tena nikuone mtakatifu. Hata wanaokuzunguka wasianze kuwa na hofu, wajue huyu ameokoka. Lakini ukiingiza mawenge utakuwa ufiki unakokwenda. Bwana pewe sifa. Inawezekana nisije nikapitiliza. Bwana sifiwe. Hao ni wanafunzi walisema, lakini ukiendelea mpaka pale akasema mstari wa 17, Yesu akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa na maana kule hakuwa anaitwa Petro, alikuwa anaitwa Simoni Bar-yona wakati wa mawenge. Haleluya. Yaani wakati wa mawenge alikuwa anaitwa limeondoka katika jina Yesu. Bar-yona. Huko ndio maana heri wewe Simoni wa Bar-yona. Sasa huko Simoni wa Bar-yona. Sasa akamwambia sasa utaitwa Petro. Mawenge ametoka. Sasa na wewe utaitwa nani? Na wewe kuanzia leo, hadi tunataka kuanzia leo tukuone mwingine kiroho na kimwili. Sisi tunaanza kuangalia kimwili, kiroho hatukuoni. Tukisha kuona kimwili umenyoka ndio tutajua kwamba kumbe huyu kanyoka. Usiniambie ni kuangalia kiroho. Nikishaanza kuangalia kiroho, wakati mwingine naweza nikakukuta huko vibaya, naweza nikakupiga kule kule juu kwa juu. Tusikutane, kwa sababu tukishafika huko huku tunasalimiana, lakini katika ulimwengu wa roho ni ngumi kwa kwenda mbele. Kwa sababu nikikuta huko vibaya, mimi lazima nikutwange. Yaani nikikusachi tu nikakuta huko kinyume, mimi nakubutua. Sasa kuanzia leo hakutaki kubutuana. Nikikuangalia hivi na kuona, namuona Yesu ndani yako. Nikiingia kwenye ulimwengu wetu ule, namuona Yesu ni Bwana. Haleluya. Sasa hapa akasema Simoni Bar-yona, lakini tunaendelea. Akasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Tena akasema langu, sio langu mimi, la kwake, la Yesu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Haleluya. Tena akawaambia, kumbuka hiki ni kikao cha faragani. Walishatoka kwenye umati kule, kwenye mkutano wa nje huko. Sasa akawachukua wanafunzi wake, wamekuja wako faragani, anazungumza nao faragani. Akiwa faragani akawaonya, nisisikie mnasema huko. Haleluya. Akawaonya, nisisikie mna. Swali linakuja, je, walinyamaza? Haleluya. Nauliza, walinyamaza huko? Kwa sababu hapa aliwaambia hivi, ndipo akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Sasa swali linakuja, walinyamaza? Hawakusema. Sasa kama hawakusema, wewe ulifikiweje? Haleluya. Majira yalipofika waliamua kusema. Na wewe inatakiwa majira yakifika inatakiwa useme, lakini kwa kuwa bado hujaruhusiwa kusema, weka super glue. Haleluya. Haleluya. Tena ikiwezekana na miguu inayokupeleka ukaseme, weka kamba. Ukitembea ukifika barabarani umefika mwisho, rudi nyumbani. Si unatembea unafika magengeni na kati kamba inafika, una maana umekata kamba. Haleluya. Yaani hapo tunataka miguu mitakatifu, mikono mitakatifu, mdomo mtakatifu. Ili unapotembea utafute point ya kuzungumza, utafute maneno ya kuzungumza, hata unaotembea nao unapozungumza wabarikiwe. Yaani wao wenyewe watamani kutembea na wewe, kwa sababu maneno unayozungumza ni maneno ya baraka, ni maneno ya kujenga, ni maneno ya kuinua, ni maneno ya faraja. Atamani kutembea na wewe. Si unatoka hapa anasema hey, kama ulokole ndio huu, afadhali nikaniende baa. Hata mziki wa baa hausemi kama anavyosema huyu. Sasa wewe unakuwa ni mlokole, unakuwa ni muokotaji, kila linalokuja la kwako. Sasa leo mbingu inasema inatakiwa tuombe sala ya toba. Haleluya. Mbingu inasema leo inatakiwa tuombe sala ya toba. Tukishaomba sala ya toba, yaani unafanya toba ya kumaanisha, unafanya toba ya kugeuka. Inawezekana sio kwamba umetenda dhambi, inawezekana hujatenda dhambi, lakini inawezekana umesikia maneno ya kukuvunja moyo. Sasa kwa kuwa umesikia maneno ya kuvunja moyo, wewe unaanza kuyazungumza nafsini mwako. Sasa unapoanza kuyajadili nafsini mwako, yani unajiuliza maswali wewe mwenyewe, unapata majibu wewe mwenyewe. Unajiuliza hili, unapata hili. Mwisho wa siku moyo wako unakata tamaa. Yaani unatenda dhambi ya sirini ambao huwezi kumwambia mtu wala kuzungumza na mtu. Haleluya. Sasa leo kwanza uanze kumjua Yesu. Ukishamtambua Yesu na Yesu akatembea pamoja na wewe, ninajua mambo yote yatakuwa mepesi. Lakini kama hukumjua Yesu, huwezi kufika unakokwenda, kwa sababu yeye alishasema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ili uweze kufika kule kwa Baba lazima upitie kwake. Sasa wewe humjui, unapita kwa nani? Yaani huyo Yesu humjui, utapita kwa nani? Kwa sababu kashasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa wewe utapita kwa nani? Humjui. Sasa natakiwa uanze kumjua, ujue kwamba huyu ni Yesu kweli. Yesu niliye naye ndio yule yule Mnazareti Au Yesu niliye naye ni Yesu bali Yesu, au niliye naye ni Yesu ameondoka nani? Nani mchawi? Kwa sababu wako watatu. Uanze kuwatafuta hao. Je, Yesu niliye naye ni yupi? Haleluya. Haleluya. Leo tunataka uwe na Yesu Mnazareti aliye hai. Tunataka uwe naye ili uweze kufika kwa Baba ukiwa salama, kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Tofauti na hapo tutapishana. Tukifika njia panda, wewe unaenda kushoto, mimi naenda kulia. Usiulize kwa nini tumeachana. Haleluya. Sasa sitaki niende sana mpaka nichukue muda mwingi. Nafikiri kwa haya machache mmenielewa vizuri na tumeelewana vya kutosha. Haleluya. Basi naomba praise team wapande juu, tunaingia kwenye kipindi kingine cha maombi. Jamani, tunapoingia kwenye kipindi cha maombi, nimesema usianze kuuliza kufanya nini. Nilisema mapema, wakati tunapoanza kuzungumza haya, hebu tafakari, jitathmini, jikague mwenyewe. Nimesema inawezekana wewe hujafanya kosa, inawezekana wewe hujasikia, lakini unasikia moyo wako unakwambia lile linalokuja litamke kama lilivyo. Omba rehema, kila mmoja mmoja kwa nafsi yake. Umefanya kosa, wewe hujafanya kosa. Wewe usijihesabie haki. Mungu ndiye anayetutambua kwamba jana nimefanya kosa, tena inawezekana jana nimedokoa. Haleluya. Kuna wimbo mmoja nafikiri namba 23 kama sikusahau. 23 kama sikusahau, na ndo nataka tuimbe. Tuimbe namba 23. Inawezekana wewe unasema niko salama, lakini katika harakati za kusema niko salama umeshadondoka. Ukijiangalia kimwili unajiona uko salama, lakini hauko salama. Nimezungumza hapa, vichwa vingi vina mawenge, kama vile Petro wakati ule alipokuwa na mawenge. Ndio nimesema hata sasa vichwa vyetu vina mawenge. Sasa ninaomba tuyatoe mawenge, tumrudie Yesu. Bwana apewe sifa. Karibu praise namba 23.